Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Eagle Ezra. Kila ambacho nakuomba ewe mwenye unanitazama, endapo unanitazama kwa mara ya kwanza, chukua tu sekunde moja, bonyeza hapo penye wamekuandikia subscribe, alafu tena bonyeza mahala ambapo wanakuambia turn on notification bell, ili kipindi ambapo tunapakia video yoyote unaipata kwa urahisi. Karibu ni wapashe. Tunaelezwa vijana wa Gen Z katika taifa la Tanzania baada ya maandamano kuzuka Tanzania ya kupinga utawala wa dikteta Samia Suluhu, wameweza kuvunja store ya askari polisi na kutoa uniform za polisi, sare za polisi. Na sasa hivi ripoti ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii zinasema kwamba vijana hao wa Gen Z wamevalia hizo sare za polisi mahala ambapo polisi ambao wanachunga wananchi wasiandamane wameshindwa kutofautisha ni nani ambaye ni polisi halisi, ni nani ambaye ni polisi feki. Tanzania youth have accessed the police uniforms, causing chaos as police officers can't tell colleagues from protesters. Yaani wameshindwa kabisa kung'amua polisi wenzao ni akina nani. Wameshindwa kung'amua kabisa polisi wenzao ni akina nani, kipindi ambapo Tanzania inazidi kupigania uhuru.
Pia kuhusu kodi zetu. Ni makamanda vaeni.
Sisi ndo makamanda.
Ndio.
Kama wenyewe.
Ulishonewa nguo kama walikupima nini?
Walimpima, walijua kitakachowakuta. Nishapata na pete mama. Twendeni tuchange vita nzetu.
Twende.
Twende. Twende baba.
Nyingine hii hapa. Shati, shati. Shati. Kando umesahau shati. Wakifika huko wakupe saluti.
Asante sana.
Na kiatu basi.
Mwisho wa kuvaa. Mwenzake yuko wapi?
Pia kuhusu kodi zetu.
Kutoka hapo naomba nikupeleke upande wa Namanga. Namanga, jeshi limefika Namanga kuungana na waandamanaji kuhakikisha usalama wao. Wananchi wanasherehekea baada ya jeshi la Tanzania kuwasili Namanga ili kuweza kuwalinda kipindi ambapo wanaandamana wasije wakapigwa risasi na askari polisi. Tazama jinsi ambavyo mambo yalikuwa.
Ongea baba, kwa ongea tuko wananchi.
Umeweza kuona mtazamaji wangu kwamba wananchi wa Tanzania wanafurahia sana kipindi ambapo wanajeshi wapo karibu na wao, kwa sababu wanahisi kwamba usalama wao umelindwa. Hakuna yeyote ambaye atakayewadhuru kipindi ambapo jeshi wako karibu na wao. Unajua, Hii imeweza kunikumbusha kipindi ambapo unapata kwamba mtoto mdogo mchanga, kipindi ambapo ameshtuliwa na kitu hivi kama mbwa, kondoo, huwa anakimbilia mpaka mikononi mwa baba yake, kwa sababu anajua kwamba mikononi mwa baba yake mzazi hakuna kitu ambacho kitamguza, yuko salama. Ndiyo jinsi ambavyo wananchi wa Tanzania wameweza kufurahia baada ya wanajeshi kuingia Namanga, wakiwa wanasherehekea kwa kila ambacho wanakijua kwamba hamna chochote ambacho kitawatendekea ambacho ni kibaya. Kutoka hapo, wapenzi watazamaji, kwa sababu kazi yangu mimi ni mwanahabari, lazima niwapashe na wakimbiza moja kwa moja mpaka katika jumba au jengo la TCRA. Limefikiwa na waandamanaji, na waandamanaji wanalibomoa hilo jumba la TCRA kwa mawe. Kumbuka kwamba hili ni jumba mahala ambapo mtandao uliweza kufinyiwa, uliweza kukatwa intaneti. So Watanzania ambao walikasirika baada ya serikali kufinya intaneti, kufunga mtandao, waliandamana mpaka kwa jumba la TCRA, mahala ambapo mitambo imeweza kuwezekewa na kuamua kulipiga mawe kisha kuliwasha moto.
Hii ndio Vingunguti kama unavyoiona. Mambo ndo kama hivyo, watu hawaelewi. Hilo ndo jengo letu la TRA unavyoliona, watu washavurugwa, watu washavurugwa kama unavyoona. TRA ndio hiyo inateketea, hakuna fire, hakuna nini, hakuna fire, hakuna nini.
Umeweza kuona mpenzi mtazamaji, Watanzania wameamua kwamba ni heri warudi zero, ni heri waanze kutoka chini kuliko Samia Suluhu kusalia mamlakani. Samia Suluhu ni dikteta ambaye ameweza kuzamisha taifa la Tanzania. Kutoka hapo ninaomba niwapeperushe moja kwa moja, niwapandishe ndege, niwapeleke mpaka upande wa Mwanza. Upande wa Mwanza hii leo Wasukuma waliamua kuvurugwa kada la CCM, kisha wakachukua mitungi ya gesi. Kuna kampuni fulani ambayo inamilikiwa na mmoja wa kiongozi ndani ya chama cha CCM, kampuni ambayo ipo upande wa Mwanza, kampuni ya gesi. So kipindi ambapo maandamano yalikuwa yanazidi, wananchi wakawekana pamoja, wakaandamana moja kwa moja mpaka kuelekea Mwanza kwenye bohari au kipenda kampuni ya kiongozi wa CCM, wakabomoa kisha wakaenda na mitungi ya gesi, jinsi ambavyo unaona hapo.
Hizi ni hela zetu kumanina hizi. Kodi zetu hizi, beba zote. Mamae, choma na kituo hiki. Kumanina zawa. Beba mali, choma mzigo tuondoke. Manina. Kodi zetu hizi.
Hizi ni hela zetu kumanina hizi. Kodi zetu hizi, beba zote. Mamae, choma na kituo hiki. Kumanina zawa. Beba mali, choma mzigo tuondoke. Manina. Kodi zetu hizi.
Kutoka hapo, wapenzi watazamaji, wananchi walielekea katika kituo cha polisi ambacho kinaitwa Garden Police Post Tanzania, wakakiwasha moto kwa sababu askari polisi wao ndio wanachochea na wanachangia mpaka wananchi kuuawa. Na nielewa mpenzi mtazamaji.
Mitandao shaizima kama tunavyoona kituo cha polisi cho. Kituo cha polisi Gadeni, bye bye. Aweze katulia ndugu zetu kumamae. Atoke Ikulu ndo tunakuja huko.
Vile vile wapenzi watazamaji, vijana wa Gen Z waliamua kuvamia kituo cha kuhesabu kura INEC Tanzania na wakaamua kutoroka na gari la kusafirisha karatasi za kupiga kura Tanzania. Gen Z ni vituko, waliamua kutoroka na gari kubwa aina ya trailer, gari ambalo kazi yao ni kusafirisha bidhaa na karatasi za kupigia kura.
Gari ya tume wauni wameichukua wanaondoka nayo. Gari ya tume ya uchaguzi wauni hao wanaondoka nayo. Sasa wamekuja wamekimbia. Gari ya tume ya uchaguzi.
Bila kuchelewa, naona ni heri nikupandishe ndege, nikupee lift ya bure, nikupeleke mpaka upande wa Tanzania Standard Gauge Railway SGR, mahala ambapo gari moshi liliweza kuteketezwa, liliweza kuwekwa moto na waandamanaji wa Tanzania. Wameamua ni heri Tanzania iangamie kabisa.
Oa, tununui tena uoga kumala mama yenu.
Tukimalizia, wapenzi watazamaji, wacha tu niwaombe kwa moyo mkunjufu, piga subscription. Hiyo ndiyo njia moja ya kunisapoti. Endapo Mama Samia Suluhu angewaruhusu viongozi wa upinzani na wao kushiriki katika uchaguzi wa siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, hatungeona madhara kama haya ambayo tunayashuhudia Tanzania. Lakini kutokana na kwamba udikteta upo ndani ya Samia, kutokana na kwamba kiburi kimeweza kujaa ndani ya Samia, ameamua kuzika Tanzania. Ameamua kuchoma taifa letu tukufu la Tanzania. Taifa ambapo sasa itatugharimu tena endapo usalama wa kutosha, hali tulivu itarejea Tanzania, tutaanzia zero. Serikali ya Dikteta Samia imefunga mtandao, mpenzi mtazamaji, imefunga mtandao kabisa.
Kipindi ambapo wamefunga mtandao, hamna jinsi ambavyo wananchi wanaweza wakawasiliana Tanzania. Nambari mbili, kipindi ambapo wamefinya mtandao, hamna jinsi ambavyo vituo vya habari vinaweza vikapata habari. Nambari tatu, machafuko haya yote ambayo yameweza kutokea ni kutokana na Samia Suluhu kuwapiga marufuku viongozi wa upinzani kutoshiriki kwenye uchaguzi. Kipindi hichi mpenzi mtazamaji, naona Tanzania bado wanazidi kuhesabu kura, bado wanazidi kuhesabu kura, na sijui siku ambayo watatangaza kwamba Samia ameweza kushinda kura, ni nini ambacho kitatendeka? Ni nini ambacho kitatendeka? Tupatane kwa kanda ijayo.